Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Jaribu tena baadaye. The number you
Elia! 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 Elia!
Marahaba, karibu. Nini sasa? Nini sasa karatasi?
Nimepewa na baba ndio kumpa kwa mkuu wa Hemedi.
Sasa nini?
Sijui mimi nimepewa ujumbe nilete, sielewi ya nini.
Kwa hiyo babako kashindwa kuja yeye mwenyewe hapa mpaka akutume wewe. Eh?
Mwenyewe mgeni.
Alafu ninavyoongea na wewe naomba unisikilize kwa makini sana, sawa? Hicho kiburi chako na dharau zako peleka huko kwa wazazi wako, sio mimi. Nitakubutua sasa hivi. Wewe.
Ulichokibeba nini? Ana kiomba na kiomba. Lete hapa. Naomba urudie. Nipe fasta. Nimekwambia naomba urudie.
Nisamehe jamani.
Nimekwambia naomba urudie.
Nakupa kaka.
Ndio mnadharau hapa.
Nakupa kaka.
Akia. Tulia na
Shika.
wewe unaenda. Tulia wewe. Afu wewe mdharau.
Kaka.
Tulia. Wewe unataka wewe. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Tulia. Tulia, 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 usiende popote. Tulia, usiende popote. Tulia wewe. Tulia mdogo. Tulia. Au ngoja. Yaani tulia nakwambia. Nyamaza kabisa, usilie. Ule daki. Tulia.
Wewe. Simama hapa. Hapa. Sasa katoto uko vipi siku hizi? Wewe katoto siku hizi unaanza kujifanya unasizi jua eh? Kwa hiyo siku hizi hata jua sasa hivi nakupa steam. Hebu sema kama hapo kwanza. Unapozungumza na baba yako unazungumza kwa adabu. Aya, niko kutuma umewakuta.
Nimemkuta si demu wake si dada yake.
Ongea vizuri.
Nimemkuta ndio.
Umepewa majibu gani?
Sijapata ujumbe.
Wewe. Umebeba nini kwenye mfuko? Unasemaje? Ila katoto kana mimi nazogoa. Wewe unaniambia mimi nazogoa, nimekunya mimi wewe, nimekunya mimi unaniambia mimi nazogoa. Katoto kameanza kuvuta bangi. Ah, ngoja nije nikupangushuti.
Hamisi. Hamisi. Hamisi una nini? Ha? Mume wako. Mguu umefanya nini? Ha? Kupiga? Imekuwaje na nguo zako ziko wapi?
Ukachukua na hela.
Kwa nini nakufanyia hivyo wakati mtoto siku zote na babake tunaishi vizuri hatuna matatizo? Iweje achukue hivyo vitu? Umemfanya nini wewe? Hujamfanya kitu na uhakika. Wewe mara ngapi nimekukataza usipigane? Si nilishakukataza tabia za kupigana? Hamisi.
Ndio baba.
Sasa kwa nini unakuwa mshenzi mshenzi? Si mtoto wa Kabirigi wewe. Pole mwana. Ngoja nichukue pesa tuende hospitali.
Ndio hivyo basi, hiyo ndio ilivyokuwa.
Sawa. Lakini sio kwa kitu ambacho wewe umeamua kunifanyia mimi.
Sasa mimi nimekufanyia nini mwanangu? Eh?
Wewe ni mshikaji wangu, wewe sio kwenda kumtuma mwanao aje mimi amfanye fujo Wangu.
Da, mwanangu mzee, mimi sijamtuma mwanangu kuja.
Na amempiga vibaya sana kwa sababu hivi ninavyoongea nimemleta mwanangu dispensary.
Kwa nataka kuniambia sasa mwanangu amuumiza mwanangu.
Nipo hapa Mashuda.
Nataka kuniambia mwanangu amuumiza mwanangu.
Ameumia ile mbaya.
Ah, bwana wewe bwana sikiliza. Mimi nimekufikishia matatizo yangu, nilikuwa nahitaji pesa. Kama ulikuwa hutaki ni bora tu unichane mwanangu emeji.
Sasa wewe rafiki yangu mimi naheshimu sana ukiwa na shida, au sio? Wewe kweli ulikuwa una shida.
Ndio.
Mimi nimerudi nyumbani nimekuta barua yako. Barua yako nimeipokea. Sijamaliza hata kuisoma, mwanangu anaingia analia amepigwa na mtoto wako.
Ah, bwana wewe.
Sasa kama mimi nafikiri ningefanyaje?
Sikiliza. Sikiliza basi. Sio tunafanyaje sasa? Sisi ni watu wazima. Mimi nimekufikishia shida.
Ilikuwa ni swala la sisi watu wazima kukaa na watoto kuwapatanisha, lakini sio wewe kumtuma mwanao aje amfanyie fujo mtoto wangu.
Bwana sikiliza bwana, mimi sijamtuma mwanangu kuja kumfanyia fujo mwanangu.
Haiko fair, mimi sijapenda. Sijapenda kabisa mwanangu. Kwa sababu light ungejua maisha yalivyokuwa magumu basi usingeniingiza cost ya kuja hospitali tena na kutoa hela mwanangu atibiwe.
Sikiliza. Najua mimi bwana, mimi sijamtuma Elia kuja kufanya fujo kwako, bali nilimpa karatasi alete, sawa?
So poa mwanangu, wala sio ujanja.
So hivyo bwana, usiniletee mieyusho mwanangu.
Sasa sikia, umemsikia daktari alivyosema. So uhangaike hangaike mpaka majeraha yapone. Mimi narudi zangu kwa promoter kufuatilia mambo yangu ya hela, sawa? Wewe rudi nyumbani taratibu, usigombane na mtu, katulie, uguza vidonda hivi. Fujo staki.
Sawa.
Nenda nyumbani, mwambie mama anakuja baadaye.
Utaniletea kitu.
Nini? Nitakuletea. Wewe nenda. Vaa viatu.
Elia. Wewe mtoto wewe. Hivi una akili gani wewe dogo? Elia. Elia. Hebu fungua mlango basi wewe dogo. Afu mtoto sijui nimepewa bure. Afu mimi nakwambia ukweli wewe mtoto wewe. Yaani wewe nimesingiziwa. Wewe sio mtoto wangu, huwezi kuwa mtoto wangu kama umsikilize baba yako. Hebu fungua mlango.
Bwana piga makelele bwana.
Ah, kumbe yaani mimi nakupigia wewe kelele. Yaani mimi nimekulea, nimekulinda, nimekufanya umekuwa umefika hapa. Nafikiri mimi napiga kelele. Sijui kitabu sijui cha kwangu, sijui nimesingiziwa. Dogo, nitaingia na mlango dogo. Nitaingia na mlango. Nitaingia na mlango. Nitaingia na mlango dogo. Fungua mlango. Fungua mlango. Mlango dogo. Nitaingia na mlango dogo.
Mwenye shavuruga kwa kweli.
Kama umevurugwa mimi ndo nimevurugwa zaidi.
Kumbe zile habari ambazo huwa naambiwa kila mara ni habari za kweli.
Wewe mtoto punguza sauti huko ndani basi ya redio.
Unamwambia nani? Kila siku nimesikia hizo habari kwamba wewe ndiye ambaye unatuletea vurugu humu ndani. Nimekuvumilia sana. Nimevumilia kwa muda mrefu. Sasa kwa taarifa yako, leo nimechoka. Wapangaji wote wanalalamika juu ya makelele yako humu ndani.
Ah, mimi babangu.
Mimi sio baba yako, mimi sio baba yako tafadhali. Nimeshachoka. Wewe umekuja humu ndani umepanga. Hii ni nyumba yangu. Mambo ya baba yako sijui na nani, mimi sijui. Lakini ninachotaka kusema sasa nimechoka.
Ni kweli baba umechoka, lakini wewe
Mimi sio baba yako, naomba usirudie hiyo kauli. Mimi sio baba yako.
basi wewe ni babu yangu mimi, wewe ni babu yangu mimi, sina mjukuu wako humu ndani.
Wala sio babu yako, sijamzaa baba yako.
Mimi sina mjukuu wako lakini
Ninachotaka kusema ni kwamba nimeshachoka. Kwa taarifa yako, leo mimi naenda polisi na wewe utakuja kuongea na polisi.
sasa mjomba wangu.
Mimi sio mjomba wako. Mimi sio mjomba wako.
Sasa mtoto wa dada yako tu.
No. Sijazaliwa na mama yako.
Wangu mimi nakwambia ukweli, humu ndani watu wanalala. Yaani ndani watu wanalala.
Laiti kama ningekuwa na nimekuvumilia sana. Nimekuvumilia sana. Nimeambiwa habari zako, mimi nimepuuzia. Nimeambiwa na kila mtu, nimepuuzia. Usifikiri mimi ni maskini nataka sana hiyo yako. Lakini nakwambia leo nimefika mwisho.
Leo nimefika mwisho, leo ni lazima nikaripoti polisi, alafu wao ndio watakaoamua. Kwa sababu wewe unajifanya mjanja sana. Kwa sababu unafikiri, nikwambie kitu kimoja. Mimi nikianza kuongea na wewe, wewe utaanza kuleta oh, sijui kodi yangu, sijui imefanya nini. Sasa nataka polisi waje waamue.
Lakini wewe si ndio
Nakwambia wewe utakuja kuongea na polisi. Wewe si ndio bingwa kupiga kelele? Nimekuwa nikipuuzia kauli zao. Leo utaongea na polisi.
mzee wangu, mimi nakwambia kia Mungu hapa sasa.
Mimi sio wazee wako, wazee wako umewacha huko kwenu.
Wewe mlango basi. Hivyo wewe unadhalilishwa, mimi nadhalilishwa kwa sababu yako mjinga. Tutafukuzwa humu ndani hapo sasa papani mimi sio utaishi wapi mtoto.
Kwa nini usikae chini ongee na mshikaji kuhusu mambo yake haya sana sana anayofanya? Hivi yanamuongezea kitu gani? Maana hapati faida yoyote Medi. Toka muda wote anaanza kufanya kazi Medi, hajapata kitu chochote. Anafanya hayo sanaa, anaigiza, si anaimba, si anafanya kitu gani? Anaigiza shilingi ngapi? Alafu bado underground sana. Tatizo yeye anajipa moyo kwamba yeye anaweza kaa star, sije kapata pesa. Pesa haipatikani vile bila kufanya kazi. Mimi namshauri kila siku tupige mishe mwanangu tupate pesa mjini. Ana familia mshikaji atakuja kuadhirika hapa, atakuja kushindwa kulipa hata kodi ya nyumba ujue. Ustaa bila kufanya kazi utapata vipi ustaa?
Hebu nisikilize. Sasa mtu ndo anang'ang'ania na hiyo ndo kazi yake. Wewe unafikiri mimi nafanyaje? Na kila siku naongea. Mtu kang'ang'ania sana sana. Sasa unafikiri mimi nafanyaje?
Lakini shemu wewe yule pale mmeo, yule wewe una mudu, una uwezo kukaa naye na kuongea naye tu fresh akakuelewa. Wewe unashindwa kuongea naye yule. Mshauri akufanya kazi kwenye madaladala bwana.
Bwana, kama riziki ipo ipo tu. Tumwache tu na maisha yake.
Sio useme tumwache na maisha yake, shemu atakuja kuwashinda hapa, mtashindwa hata kulipa kodi ya nyumba nyinyi.
Mipango ya Mungu hiyo bwana.
Wewe sema mipango ya Mungu nyinyi, nyumba za watu hizi hamjui. Mtakuja kuadhirika nyie. Manyumba ya watu haya fao, manyumba ya watu haya. Mimi nakwambia manyumba ya watu haya mtakuja kuadhirika mimi. Shauri lako bwana. Wewe si mmeo unamtia kiburi, wewe mpe jeuri tu hivyo hivyo. Unashindwa kukaa naye ukaongea naye wakati mtu mmeo kabisa unakaa na kila siku sanaa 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 kitu gani? Wangapi wafanya sanaa sasa hivi wako wapi? Hamna kitu chochote anachokipata yule pale. Kila siku kuvaa vizuri, kupendeza, lakini hela hana. Maisha gani haya? Vipi kwanza mshikaji kwa?
Kampeleka mtoto hospitali. Yaani hapo wewe unaongea tu mimi ninakusikiza naingilia kwa natokea huko. Hapo unavyoniona mwenzio mguu ndani mguu nje. Sielewi mwanangu uko ana hali gani kaumia vibaya vibaya.
Ehe, afadhali kidogo nimekukuta. Naomba pesa yangu. Naomba pesa yangu. Na siku ya tatu sasa kila nikija hapa ndani nakuta kufuri. Kila nikija hapa ndani nakuta kufuri. Na umewatuma watu wako nje kila wakiniona mimi sijui uniambie umeenda wapi, sijui umefiwa, sijui umefanya nini. Naomba pesa yangu. Tena leo ndio nashukuru nilipokukuta dada. Naomba pesa yangu. Kabisa, naomba pesa yangu, nimechoka. Wewe mwanamke gani wewe? Wenzio hapa mjini wanajua kukopa na kulipa.
Shemu mtoto.
Tumeelewana?
Kwa hiyo unavyoona nimenyamaza kimya unaona mimi ni mjinga sana.
Hilo unalijua wewe, hilo unalijua wewe, hilo lazima nikupandishie.
Wewe nisikilize, usinipandishie huko kwangu umesikia? Kisa sina hela. Yaani sio unasemaje unataka nini?
Lazima utanipa, lazima utanipa, lazima utanipa ndugu yangu, lazima utanipa, lazima utanipa.
Wewe amua sasa, yaani mimi sina
Unanijua unanisikia? Hivi ushaulizia huko kote huko? Eh?
Mama, hebu amua, mimi naona unanichelewesha nina kazi zangu kufanya.
Ushaulizia mimi nani? Ushaulizia mimi nani ukaambiwa?
Yaani
Alafu sasa ulipokuwa mjinga ukaambiwa lazima nikupandishie kwako ndo nini?
wewe nisikilize, usinipandishie huko kwangu, umesikia? Sasa ndio sikulipi, unasemaje? Yaani mimi sikulipi.
Lazima utalipa, lazima utalipa, lazima utalipa.
Hebu fanya unachotaka kufanya. Wewe bwege ni toka.
Mimi ndo mtoto wa mjini, mtoto wa mjini ndo mimi nakwambia, lazima utalipa.
Hebu fanya. Amua unachofanya.
Si chochote mimi nataka sawa.
Ndio, karibu.
Asante, habari za hapa?
Sawa salama tu.
Habari za kazi?
Nzuri za huko tokako.
Ah, nashukuru Mungu.
Nikusaidie nini sijui?
Nimekuja nina shida moja.
Ndio.
Shida moja ni ndogo lakini ni kubwa. Pale nyumbani ninapokaa nina mpangaji mmoja mkorofi sana. Ni mkorofi, amekuwa akifanya fujo, amekuwa akileta vurugu mle ndani. Hizo habari nimeambiwa na wapangaji kwa muda mrefu, lakini nimekuwa nikipuuzia.
Ndio.
Wapangaji wamenieleza napuuzia, wapangaji wamenieleza napuuzia, lakini sasa imetokea leo hii asubuhi nimemkuta kwa macho yangu anagonga, anabamiza milango bila hata utaratibu. Kwa kweli ameniudhi, jaziba ilinipanda, nikashindwa kuvumilia. Nikamwambia sasa nakupeleka polisi. Yule bwana akaanza kusema oh, naomba unisamehe. Nikamwambia leo nakupeleka polisi kwa sababu kwa kweli kama nikuvumilie, nimeshavumilia sana.
Wapangaji wamenieleza vyombo unavunja, huna utaratibu. Nikamwambia nakwenda polisi. Kataka kunibembeleza kwa kweli, nikaondoka moja kwa moja nikaenda polisi. Nimefika pale polisi nikawaelezea historia nzima, jinsi huyu bwana anavyofanya vujo, anavyofanya kila kitu. Sasa polisi kidogo wamenipa ushauri, wameniambia bwana, inabidi urudi serikali za mitaa.
Ndio.
Sasa baada ya kutoka polisi, sasa nikaona ni bora nije hapa serikali za mitaa, nisikie na serikali za mitaa itachukua hatua gani kuhusu huyu bwana.
Pole sana. Pole sana. Lakini kwa nini unavumilia mpangaji mkorofi kama huyu hivyo? Usimpe notice hapa mpaka zake.
Unajua yule bwana katoa kodi ya mwaka mzima, lakini hasa nikifikiria sana, kishavunja milango, kavunja madirisha, kanivunjia mpaka kabati la vyombo. Sasa nikimpa notisi nitakula hasara.
Na ukimpa notice tabia yake si kama ndio atakuwa kaiacha, huko anakokwenda atakuwa anaendelea tena hivyo hivyo, si ndio tena?
Okay, umeona? Kwa hiyo mimi naona huyu bwana kama inawezekana, kama ambavyo nini polisi wameshauri, pengine tuanze na hatua hiyo kwanza, nijaribu kumuita alafu tuone kama atakuwa ni mwelewa, tuweze kuongea naye.
Sawa, polisi wamekushauri vizuri kwa sababu mambo kama haya, yani kwanza anaanzia kwa mjumbe, baadaye anakuja serikali ya mitaa kama hapa, ikishindikana hapa sasa ndio unakwenda polisi. Sasa kama utaratibu ndio huo, na sisi cha kwanza yule bwana nenda kamwite bwana kwamba unaitwa serikali ya mitaa.
Sawa.
Akigoma tutakuandikia barua, unaona, ili aje. Akigoma tena ndio tunatumia askari wanakwenda kumchukua.
Okay. Sawa. Yule ni mkorofi. Kwa kweli hapana. Yaani leo asubuhi nilipata jazba kubwa sana.
Pole sana, pole sana. Ndivyo ilivyo bwana.
Nashukuru.
Wakati mwingine wanaambia wapangaji wakorofi, lakini wengine wanaambia ni nyumba korofi.
Sana nashukuru.
Kesi kama hizi bwana tuna uzoefu nazo hapa.
Nimenyamaza kimya, unaona mimi bwege sana, si ndio?
Nakwambiaje, hilo utalijua mwenyewe, kama bwege, kama unaniogopa, kama nini, hilo unalijua wewe. Nachotaka mimi pesa yangu. Nimekuvumilia sana dada, yaani nimekuvumilia. Unajua kuvumilia miezi 6 sasa, sioni hela bila, sioni hela boxer, sioni hela t-shirt, sioni hela kitu chochote. Dada yangu, kama uvumilivu umenishinda.
Naomba nisikilize. Nisikilize wewe.
Na kusikilizaje bila hela eh?
Wewe naomba unisikilize sana. Hela mimi ya kukulipa sina. Ya kukulipa sina.
Kwa hiyo kama una, kwa hiyo kama una, kwa hiyo kama una, mimi sina cha kukusikiliza.
Sio umenielewa? Sasa naomba unisikilize. Naomba nisikilize kwa makini sana. Ehe.
Sikiliza nikwambie, mimi sina cha kukusikiliza wewe.
Ehe.
Unajua siku ile ninachotaka mimi pesa yangu. Yaani mimi hapa sitoki bila pesa yangu. Sio hela ya dira, sio hela ya viatu.
Na kingine kitu unachonidai. Mimi nataka niingie ndani.
Hivyo hivyo ukinipa tu pesa yangu.
Nisikilize kwanza, nataka niingie ndani nikuletee vitu vyako.
Tachukua.
Hela ya kukulipa sina.
Wewe, unaniambiaje?
Sio umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo unasemaje wewe?
Unaniambiaje?
Wewe unataka nini?
Kwa hiyo hiyo hela unalipa bila polisi, bila wewe unanipiga pale ukajika.
Nilikuita hujanikopeshe.
Au sio wewe? Mimi nachotaka pesa yangu. Yaani pesa yangu tu ndio nachotaka. Yaani ukinipa pesa yangu mimi nitakusikiliza.
Mimi naona tunashindwa kuelewana.
Tena kuanzia asubuhi mpaka jioni nitakusikiliza.
Nisikilize mama. Naona tunashindwa kuelewana.
Kama nguo umeshazivaa sana. Miezi 6 sasa hivi dada yako hapo unataka eti uingie ndani uchukue nguo na urudishie. Biashara ya nani?
Mimi naona mimi na wewe.
Nataka pesa yangu.
Mimi naomba uamue.
Nataka pesa. Mimi sina cha kuamua zaidi ya kutaka pesa yangu.
Sasa mimi pesa sina. Mimi na mbona umenipa nini sasa hicho kibega tu na hicho kitu gani?
Usiniambie nguo umevaa zaidi ya miezi 6, alafu niletee nguo umesikia mtumba ule kitu duka kile ndugu yangu. Mimi hapa nataka pesa.
Ndio mimi nataka nikurudishie.
Mimi hapa nataka.
Unataka pesa eh? Pesa sina.
Atazivaa nani? Atazivaa nani? Zile nguo zitavaa nani?
Utavaa mwenyewe. Sasa naomba nisubiri.
Wewe.
Wewe usinishike.
Nasubiria.
Eh, subiri. Mimi kuna kitu nitakuonyesha.
Nakusubiri. Wewe vipi wewe? Mjini hapa. Watu unakopa unalipa, ukijua kukopa na ujue kulipa.
Naona unanipenda sana wewe mshenzi.
Sasa yamekuwa hayo.
Toka.
Na umeamua kunifuata mpaka nyumbani, niambie.
Yeah bwana. Najua muda wote nimekaa pale studio naingiza vocal, lakini akili yangu haikuwa sawa. Nikawa nahisi tu lazima kuna kitu, na nilipofika nyumbani tu nikakuta mtoto wangu amepigwa sana. Kwa hiyo ikanibidi nichukue akiba yangu ya mwisho niliyokuwa nayo ndani kumpeleka hospitali. Sasa hapa nilipo ndugu yangu nimebaki mtupu, hata shilingi 10 sina.
Okay.
Sijui kama unanielewa vizuri, na nimekuja kwako kwa lengo la tu unisaidie hata 100,000 ikiwezekana, niweze kusolve matatizo yangu na familia yangu kwa muda huu, na nitakapokuwa sawa mimi nitakucheki, sababu unaelewa mwenyewe kiasi gani mimi nahangaika, unajua movement zangu, unajua kiasi gani na hustle. Isitoshe kitu ambacho nilikuwa nategemea ni show, lakini mmepanga watu wenu, mimi mmenitosa. Sasa hata sijui nafanyaje zaidi ya kuomba msaada.
Tezo, si kwamba tumekubania katika show. It means kwamba wewe ni upcoming.
Sawa, wewe ni upcoming na jinsi tulivyoandaa show yetu ya leo. Yaani show imebana. Kwa it means kwamba hata tukikuchukua tukakupeleka pale, tunaweza tusikulipe, afu bado ni upcoming. Na tumewekeza hela nyingi sana katika performance ya leo usiku. Kwa hiyo tunaogopa tunaweza tukakupeleka wewe, afu then show ikabana, tukaanguka sisi, si unajua? Si kama unanielewa.
Nakuelewa.
Alafu pesa siku hizi imekuwa ngumu.
Yeah.
Hela imekuwa ngumu sasa, siwezi kukusaidia chochote.
Lakini brother, ungejaribu kunifikiria kama mdogo wako, sababu ya maisha tu. Hujui kesho inakuwaje. Nitakusaidia na mimi.
Nafahamu, lakini mimi unanipa wakati mgumu. So kwa siwezi kukupa pesa tu kiurahisi urahisi tu kama unavyodhani. Sawa, najua you've good looking, sawa, una cast kali ya kuwa performer mzuri, lakini at the end siwezi kuweza kukuweka katika nini, katika issue ya leo. Yaani imebana. Lakini bado sijajua kwamba ngoma zako watazikubali vipi audience. Unajua eh? Sisi tukuchukua tukapoteza muda ukapiga show tukafanya buu buu. Umeona? Ukafika katika hard time.
Brother, sisi binadamu, sisi kama binadamu lazima tusaidiane, au sio?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi
Kwa vitu vingine tunabebana tu. Sisi unajua tunabebana.
sasa sawa tunabebana, lakini huwezi jua kwamba sisi tumejipanga vipi. Na sio nataka turudishe pesa, sawa? Kwa it means kwamba nitapokupeleka wewe kwenda kufanya performance, unaweza usikubalike katika ile show, watu wasiingie, utaingia katika mazingira gani jinsi unavyoona. Maybe next project naweza nikakusaidia.
Next project mbali sana. Nitakuwa nishakufa njaa na familia yangu wakati huo. Mimi nilikuwa na shida sasa hivi ndugu yangu.
No. Sikiliza, nataka nikufanye uwe star, lakini kwa sasa itakuwa ngumu kwa sababu hata sasa hivi jinsi ninavyoangalia, ninavyopanga hii performance yangu ya leo jioni imebana, iko tight.
Tafadhali angalia namna ya kunisaidia.
Okay, so. Okay. Naomba unipe dakika 5. Oya, Mr. Daniel.
Niambie mwanangu.
Okay, sasa nisikilize kitu kimoja. Huyu jamaa kaja yuko ndani.
Unasema?
Sasa nisikilize kitu kimoja kwa sababu yeye tayari kashakubali kushuka. Ndio sasa kupanda show leo jioni. Leo usiku.
Sasa ni aje babu kuhusu swala pesa kiujumla, maana sijaelewa hapo. Unaona unafunguka tu mzee, unaongea.
Wewe swala la pesa niachie mimi.
Vipi kuhusu pesa?
Hiyo niachie, unajua mimi promoter mambo mengi.
Mwanangu, hata kama mambo mengi ujue wewe. Yaani mimi nashindwa kuelewa kwa sababu naona soki mbaya ujue. Kianza uongo uongo sasa mimi nafanya kazi na watu wengi utaniharibia mzee, si unajua?
Alafu ngoja nisikize kitu kimoja. Daniel, hebu sikiliza kitu kimoja. Sawa? Tunagawana majukumu. Mimi si kazi yangu kuongea na wasanii.
Ndio.
Ndio, na mimi kazi yangu kuongea na wasanii, mimi ndio mambo ndio wa kuwapanga kama ngazi. Kwa hiyo swala niachie mimi.
Haya bwana, mimi naona sawa tu, ila kama mambo yanakwenda mbele ndio sio, ujue hilo la kwako ujue. Yaani hilo lako. Ila utanijulisha yani baada ya mazungumzo yenu mlipoishia wapi. Mimi tena nakusikiliza wewe tu sasa hivi.
Wewe niachie mimi, afu nitajua nafanyaje. Atapanda tena yeye anataka. Yaani yeye ndio akishapanda tu kwenye show atafungua yeye, afu katika mahesabu mimi nitajua nafanya nini. Yaani usijali hiyo swala, wewe niachie mimi.
Marhaba yangu.
Mdogo bwana, nilivyokuona bwana, twende fanya haraka twende. Mimi nimepigwa, yaani eti nimepigwa hivi afu baba eti kanipeleka hospitali, hata hajasema eti twende tukapigane.
Wewe kwanza umetoka wapi? Vitani au umetoka wapi?
Nimetoka nyumbani.
Hivyo.
Eh.
Ehe. Nani akakupiga?
Sulelia ule.
Elia akupiga sababu nini?
Mimi nilikuwa hajamuuliza nyumba yangu.
Hiyo mama nikaingia nyumba yangu. Mimi nakurudishia. Kwa hiyo kanikuta natoka kununua nguo, kanipiga.
Tulia. Tulia, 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 usiende popote. Tulia, usiende popote. Tulia wewe. Tulia, tulia.
Sasa alafu kachukua na hela na zile nguo kazichukua zote. Mimi nataka nikalipe tu kisasi.
Kwa hiyo babako yeye asemaje kuhusu hilo tatizo?
Babangu ni mamangu eti kanipeleka hospitali kaniacha hapo kwa bora baada tukapigane.
Kwa hiyo ndio umevunjwa vunjwa hivyo baba. Amekuvunja.
Mambo yani mimi nataka twende tu.
Haki ya Mungu. Wadogo wewe utakuja kufa wewe, walai tena. Ukorofi wako ona.
Twende na mimi nikamrudishie. Mimi kanipiga hivi nikifika huko nje nachekwa.
Ehe, niambie, kwa hiyo unataka mimi niende pale nikafanyaje?
Mimi nataka twende, mimi nikalipize kisasi bandogo, mimi nakubali tunaenda pale tunapigana. Na mimi ndio wewe bandogo, mimi angekuwa mwanao wewe ungekubali hivi?
Tupigane? Kwa hiyo mimi niende nikapigane pale kwa ajili ya upumbavu wako, si ndio?
Ndio bandogo, yani hivi mimi nimeumizwa hivi, mimi mwenyewe nataka nikamrudishie kama alivyoniumiza yeye.
Nisikilize, mimi siwezi kwenda kupigana. Ile cha kukusaidia labda twende nikakufanyia suluhisho pale muelewane na rafiki yako, lakini sio kupigana. Mimi kupigana siwezi kwenda kupigana kwa ajili ya upumbavu wako. Umeelewa?
Mdogo bwana, mimi mama.
Baba yako mbona yeye hajaenda kupigana?
Ajenda yeye bwana, mimi nakubali bandogo, kufika pale tutapigana.
Hebu twende. Nyanyuka twende huko huko nikamalize mambo yenu. Mdogo kitu gani? Utakuja kufa na huo ukorofi wako. Hapo unajifanyaga mbabe sana kidogo.
Baba, mimi ni
Elia. Hebu fungua mlango mtoto. Nitakufumua mimi nitakamata.
Sasa hivi wewe unatoboa.
Mimi nazogoa. Elia, mimi nazogoa babako, mimi nazogoa babako, nazogoa mimi.
Nimeshavurugwa kwa
Ah, wewe umevurugwa kuliko mimi eh? Elia. Elia.
nini wewe unatoboa?
Afu dogo nitakupiga vichwa wewe. Hebu fungua mlango. Dogo kichwa changu kikipita huko nitakuchana chana.
Ndio nimevuruga tu ndio.
Babake, yaani wewe umevurugwa kuliko mimi babako. Wewe umevurugwa kuliko mimi niliyekuzaa nikakulea mpaka umefikia hapo. Eh? Nitakufunua. Leo fungua mlango. Nitakupiga vichwa wewe mtoto, kupiga vichwa mimi. Nitakuchana chana. Elia fungua. Nitakunyonya wewe mtoto. Wewe mtoto. Ah, mimi nakupiga kelele wewe. Mimi naona wewe.
Mambo baby.
Dogo.
Sio wewe, sijampata dogo. Yaani huku vitu unavyotaka kuleta ni vitu vingine tofauti. Kifupi, sikukuu is coming.
Yes, man.
Nimefuata hela yangu, nimefuata simu yangu. Alafu kitu kingine hivi, wewe ni mwanaume, mbona muongo muongo sana? Hivi unajiona uko nomo kweli?
Yes.
Kweli.
Yes.
Naomba simu yangu.
Hebu nisikilize kitu kimoja.
Basi ngoja tufanye hivi, tunafanya hivi. Ndio hivyo unavyotaka. Baby, unajua mimi najua kama Mswahili sana.
Mimi.
Mswahili ni Mswahili, muongo. Yaani kwa hivyo si unakuwa naye. Usipanic. Vile tulivyokuwa tunaongea ndio sasa hivi tunaongea hivyo. Unajua kama yeye sio mstaarabu.
Unajua
Usipanic kwanza. Dogo kafanya nini?
udogo na nani mkubwa?
Nataka hela saluni. Kwa nini mimi natembea hivi? Kushona kuna wanawake wanatembea na vilemba kichwani. Wanawake wote wangekuwa wanachuchua na wanaume zao kama hivi nilivyokuwa mimi, ingekuwaje?
No.
Kulikuwa kuna wanawake warembo.
Baby, wewe ni mrembo, alafu umependeza.
Najua. Asante, asante.
Umefunga
Asante sana. Naomba pesa ya sikukuu, naomba simu yangu. Unajua ni muongo mvuta bangi. Yaani sijui nikwambie hapa ninavyokuona nasikia kupasuka.
baby, mimi sio kwamba ni muuni tapeli. Eh? Ila kakatoto kanilikuwa kalea kanilikuwa tupiwa. Unajua kakatoto mimi nimesingiziwa sio katoto kangu. Na kalea tu kishikaji wewe kimizo kitogana na kuwa tunalingana hivi urefu sekunde mbili. Eh? Hiki kitoto kinaleta jeuri. Afu hiki kitoto ndio kinakana simu yangu. Unajua kinaliambia vitu vingi humu ndani.
Nimekufuatilia nyendo zako, mimi nimekuwa mstaarabu sana kwa ajili yako. Nimejitahidi kufanya kile ninachoweza. Umenidanganya, simu yangu umechukua. Sikukuu is coming and I am not ready to
Bibi, pesa nitakupa. Hmm? Utaenda saluni baby. Utatengeneza nywele zako.
Sasa sitaondoka.
No, Chesi baby, hiyo ndo nembo. Ukipita sehemu watu wanakuambia Chesi, Chesi. Wanajua wewe ni mshabiki wa Chesi. Sio mdogo anayefunga mlango humo ndani.
Mimi dogo ananihusu nini, lakini wewe mbona sio mstaarabu? Basi tuongee vile kama tunavyoongea.
Yes.
Unanipa hela sikukuu lini?
Hela sikukuu nitakupa baby.
Hivi unajisikiliza kwanza? Unajisikiliza unachokiongea? Tuongee vile kama ulivyokuwa unakuja unaniambia sijui wewe mrembo, sijui kitu gani. Simu yangu nikakupa. Please, niambie sasa hivi kimahaba hiyo hela inapatikana saa ngapi?
Baby, wewe ni mrembo na umejifunga kitambaa cha Chesi.
Najua mimi sijapata urembo na nimepata. Alafu unavyoongea Chelsea unajua unazidi kuniumiza kichwa.
No baby.
Kwa mimi hivi ndio inavyotakiwa niwe.
Yes. Hiyo ni nembo yako. Popote unakopita tunasema Chesi, Chesi, wanajua wewe ni shabiki wa Chesi. Simu wewe unazingua simu.
Simu yangu iko wapi?
Sasa simu umenipa nitumie jamani baby. Sasa umenipa simu nitumie lakini.
Nilikupa wewe, si umenidanganya danganya kisa unajua utanipa hela sikukuu afu hujanipa chochote. Unajua unazingua kabisa.
Simu baby.
No, subiri kwanza. Unanipa hiyo hela sikukuu lini?
Hela nitakupa siku.
Simu yangu iko wapi?
Simu nitakupatia mama. Hebu tumwamshe kidogo hapo ndani.
Umeuza? Mimi sitaki kumwamsha, nataka hela. Unajua unanidanganya mimi na simu yangu kwa ajili yako.
Sasa nimeongea na promoter mwenzangu. Sawa? Hongera kwamba tumekupitisha.
Ah.
Yeah. Tumekupitisha kwa it means kwamba jioni upo katika performance. Tena nitachofanya mimi hapa ni kukuweka leo utafungua show usiku wa leo.
Haina tatizo, mimi kokote tu fresh.
Na ninakuaminia.
Yaani mimi ukinipanga vyovyote fresh tu, mimi napiga show.
Yeah, yani kwamba usiku wa leo ndio utafungua show.
Haina tatizo.
Na mimi nakubali kwa sababu Mnyamwezi una good looking, una good cast. Kwa hiyo it means kwamba today utapopanda pale watoto wazuri najua watashangilia sana.
Ndio. Ndio. Haina tatizo. Haina tatizo.
Sawa, na mimi nitahakikisha wewe utakufanya uwe star. Kwa naomba ukipanda pale on the stage naomba usiniangushe. Yaani nitakupeleka studio, utapiga ngoma kali, video kali mpaka South Africa watakujua wewe ni nani. So, swala la malipo kesho asubuhi.
Ha?
Yeah, kesho asubuhi tutakusanya mapato leo usiku, tuyapata kwa kesho asubuhi tutaangalia tukulinde vipi.
Mpaka kesho.
Yeah.
Na maana siwezi kupata pesa yangu pale ninapomaliza kuperform.
Kwa usiku itakuwa ngumu kidogo. Kwa sababu hatujajua kwamba hii pesa tuwekeza tutapata shilingi ngapi. Sawa, kwa don't worry. Tomorrow tutajua mapato yameingia vipi, then tutajua tukulipe vipi. Kwa tutakupigia simu.
Basi sawa, haina tatizo. Mimi nimekusikia na nimekuelewa.
Sawa.
Sitakuangusha.
Utapanda leo na ngoma nyingine zilizokuja nitakupeleka studio na utapiga ngoma kali na utakuwa bonge la star. Okay nigga.
Shukrani sana.
Peace sana.
Asante sana brother.
Okay. Usisahau leo tunafungua show usiku wa leo mapema pesa 12:30 uwe pale.
Sawa.
Hata kama sisi hatujafika tusubiri pale pale chini.
Basi sawa, haina tatizo. Cha msingi ni kufanya kazi tu.
Ni kweli, ni kweli. Ila mimi nakuaminia leo jioni usiniangushe.
Siwezi, nimejipanga.
Nataka unipigie ngoma kali na mimi nakuaminia.
Nimejipanga bro.
Sawa? Basi safi.
Pamoja.
Pamoja sana.
Unataka kumwamsha huyu mtoto akatoa hela mke wangu. Baby, nisaidie basi na wewe.
Mtoto.
Bwana nimekuta mwanangu. Huu mguu wangu ulikuwa unakuja kwako. Mwanangu Emedi. Hivi ni matatizo mangapi ambayo umenielezea mimi na nikavumilia afu nikakusaidia? Eh? Kibarua kiutoki kibarua tu cha shilingi 15,000 kwa kuazima 15,000 nitaona nitumia watu waje kunizengua nyumbani.
Mimi sikuelewi mwanangu, sikuelewi kabisa.
Unielewe eh? Unielewe mwanangu eh? Nachosema hivi, nimekuandikia barua kwako kuazima 15,000, lakini 15,000 umenitumia watu waje kunifanyia ugomvi nyumbani kwangu. Nishakufanyia kitu kama hicho?
Ili iweje sasa?
Nishakufanyia hivyo?
Ili iweje? Mimi nimetoka zangu huko, nimetoka zangu kuchukua menu, naenda nyumbani kwangu kula na familia yangu. Nashangaa unanijia kichari. Mimi sielewi kabisa.
Kumbe mwanangu umeamua nifanyie jeuri, mtume washikaji wanizalishe kwa sababu una uhakika wa menu ya mchana eh? Kwa sababu una uhakika wa menu ya mchana, au sio mwanangu?
Mimi sikuelewi mwanangu. Sababu kwanza chakula changu mimi kinakuhusu nini?
Kinanihusu.
Mimi kinaenda kula na watoto wangu, wewe kinakuhusu nini?
Kinanihusu kwa sababu mimi sio chakula na mtoto wangu, alafu wewe nyinyi mnakuja kunifanyia ugomvi mimi.
Sasa mimi nikufanyeje? Kama wewe una chakula mimi nikufanyeje? Umemwaga chakula changu. Wewe unajua nimekitoa wapi? Unajua nimekipata vipi?
Unajua nimetoa wapi? Unajua nimetoa wapi? Chakula changu unajua nimetoa wapi?
Unajua usitaki kuletea habari zako.
Unataka nini?
Tupa gongo pigana.
Unataka
Tupa gongo tupigane. Wala usitaki kujifanya unajua.
Situpi gongo.
Tupa gongo. Ah, wewe tupa gongo.
Situpi gongo.
Ah, wewe unapiga.
Situpi gongo. Unakata mawe? Unakata mawe? Unakata mawe?
Nakutia.
Natupa gongo. Natupa gongo. Waka juu chini tushushe.
Unataka kupigana?
Waka tupigane.
Unataka kupigana?
Tupigane. Tupigane.
Kupigana. Unataka kupigana mimi, si ndio?
Waka juu chini kuonyesha mtoto wa mama wewe.
Kupigana.
Waka juu chini.
Unataka kupigana.
Nataka kupigana kweli. Nataka nipigane kweli. Nataka kupigana kweli.
Nakupigua ujue.
Nataka kupigana kweli. Waka juu chini. Waka juu chini. Waka juu chini. Waka juu chini. Waka juu chini mwanangu. Waka juu chini. Waka juu chini.
Oh, umeshinda.
Waka juu chini.
Umeshinda, umeshinda. Kosi umemwaga menyu?
Hakuna.
Umeshinda wewe.
Usinipe ushindi kivivi mwanangu, tuzipige kwanza.
Umeshinda. Wewe unajua kupigana, umeshinda, umeshinda. Fresh, mimi naondoka zangu.
Hivyo nizalishe nimekupokea hapa.
Wewe umeshinda. Umeshinda, siwezi kupigana na wewe.
Nimemwaga.
Hujui familia yangu naenda kula nini au vipi?
Sitaki kujua.
Ila barida. Wewe si mtemi?
Mimi mtemi.
Wewe si mjanja?
Mimi mjanja.
Barida basi.
Poa.
Umeshinda mwanangu.
Haina neno.
Umeshinda, siwezi kupigana na wewe.
Tumekupokea.
Umemwaga chakula changu, nimekuangalia ila barida. Mimi nasepa.
Hapa kuna cha barida mwanangu. Sisi tumekupokea wewe mjini hapa si kitambo. Mimi nimekuonyesha madalo, kuonyesha chombo nitakwenda ufaa. Na nakwambia kweli mwanangu, nisijue sio utakaenda kufanya kesho. Nakuja kuvurugia huko huko stejini. Pumbavu zangu. Wewe jifanya mjanja hapa mjini wewe. Si msela nyengo atakuwa wewe bwana.
Sasa inakuwaje?
Inakuwaje kuhusu nini?
Inakuwaje? Hayo madira mimi nimekupa na mtandio. Sasa hiyo biashara gani tunaifanya?
Sasa mitandio mwanangu kojolea wewe.
Hiyo biashara gani tunaifanya hii jamani? Eh? Tunafanyaje hiyo biashara? Yaani mimi nakuuzia, unavaa, afu na ndio unanirudishia mimi. Yaani sikuelewi kabisa, nataka pesa, nataka pesa kabisa. Wewe umeona nani anakukopesha alafu anakaa nayo miezi 6, miezi mingapi alafu anakurudishia? Biashara gani tunafanya?
Sasa hela ya kukulipa wewe, shika shida yako bwana.
Mimi nataka pesa. Kwani katika kukopeshana tulikubaliana kwamba ukishindwa kulipa unirudishie madeni.
Eh, ndio.
Tulikubaliana,
Kwa sababu mimi sikukuomba hela yako, umenisikia?
ulikopa,
Nilikuomba lakini uliniletea mwenyewe, nilikuita.
Yaani sikuelewi kabisa. Haya madeni mimi nilikukopesha na mitandio.
Wewe unielewi nini?
Sijakukopesha madeni tupu. Sasa unaniletea madeni tupu. Maana yake nini? Nipe hela mitandio.
Ndio maana nimeamua kukurudishie.
Wewe unijue vizuri. Kopa akakope. Wewe si una mume.
Nikakope wapi?
Wewe si una mume. Wewe si una mume.
Kwa hiyo kama mume wangu hana hela nifanye akaibe.
Mwambie mume wako akope. Alafu box iko wapi?
Boxer amevaa mume wangu. Kwa kama unaitaka subiri arudi, nitakupa vile vile na nguo zake, sawa?
Nimefanya biashara sijakutana. Sielewi na mteja kama wewe. Sasa itakuwaje jamani? Mimi mwenyewe nimetumwa tu bosi, mimi nitamwambia nini jamani? Biashara gani tunafanya jamani?
Nyuklia unataka kulipuka sasa hivi. Tatizo nini baba? Wewe kwanza nilikufungia humu ndani. Unaumwa wewe. Na nilikwambia sitaki utoke humu ndani. Sasa sijui mwenzangu umetoka saa ngapi mpaka sasa hivi umerudia katika hali kama hiyo.
Mimi nilienda kwa baba mdogo kuomba msaada nipeleke kwa kina Elia nikalipize kisasi.
Kisasi cha nini? Kwanza hebu tusubirie kwanza tumalizane mimi na wewe. Wewe asubuhi umepewa hela ya nguo sikukuu. Sasa hivi umerudi una nguo, una hiyo hela. Imekuwaje kwanza? Nataka kujua nguo ziko wapi au hela iko wapi?
Ila nguo mimi nimenunua, lakini nguo ndo zimesababisha mimi mpaka nikaumia.
Nini?
Nilikutana na Elia akanipiga, akachukua na nguo.
Yaani sijasikia vizuri, unasemaje? Ninapoongea nawe naomba uongee vizuri.
Nilikutana na Elia akanipiga, akachukua nguo.
Hivi huyu Elia mimi ananitafuta kitu gani Elia? Hivi huyu Elia ni nani yani labda yani huyu Elia ni yupi yani? Asienda kwa dobi akatakata Elia kila siku Elia ndani hatukai tukasikilizana ni Elia tu ndani. Kwa hiyo naye sasa alipokupiga nguo kachukua na ukamwacha. Eh?
Ndio.
Umeshinda hata kubeba mawe ukamfurusha na mawe yule. Yaani sasa tunafanyaje mwanangu? Mimi naomba tunyanyuke sasa hivi tumpate Elia.
Ndipo dogo kafika hapa.
Kafika.
Nisikize shem, nikwambie kitu kimoja, umeelewa? Huyu mtoto ni mpumbavu, tena mpumbavu katika wapumbavu, yeye mpumbavu namba moja, umeelewa? Nimeondoka naye hapo vizuri kama nifuata niende nikakasaidie kule kwa kina Kabige. Niende nikasuluhishe nijue tatizo ni nini. Nafika pale mtoto alikuwa mpumbavu, anaokota mawe anarusha. Matokeo yake mimi Kabige ananifuata anataka kunipiga. Umeelewa? Kwa hiyo huyu dogo kashaniharibia mimi. Mimi Jaki sijawahi kufikiria mimi kugombana naye hata siku moja. Kwa nini nitafutie matatizo huyu mtoto mimi?
Kwa hiyo wewe umependa mwanangu alipopigwa.
Mimi nakwambia hivi shem, mimi sitaki. Mimi nimeondoka pale niende nikasuluhishe, lakini sio kufuata ugomvi. Haiwezekani mtoto mdogo mimi atafutie matatizo mimi. Mimi sitaki shemeji.
Nakwambiaje utaweza? Yaani kuweza tu lazima uweze.
Sitaki sasa, kwani lazima?
Yaani wewe unafurahi kabisa mwanangu anapopigwa hivi unafurahi? Yaani mimi nakwambia sitaki ndio tunaondoka tunaenda kwa mkabili. Sijui nani wala nani.
Lakini shem, mimi sikwenda kwa ajili ya kwenda kugombana, mimi nimeenda pale nikasuluhishe, sio ugomvi.
Siogopi mtu tena kama mje kunitibua simua na wewe vile vile.
Kwa hiyo mmepanga mimi nigombane na Kabirige, si ndio? Mwambie sasa mtoto wako hapa Kaduda, sitaki tena kanifuate nyumbani kwangu. Iwe mwanzo na mwisho. Siwezi kugombana mimi na Kabirige kwa staili hizo. Na akija mshikaji mimi namwambia nisionane na na Medi. Sasa mimi kwa na mimi.
Ehe, mwanangu bora tumekutana. Yaani bora tumekutana, nimetoka nyumbani kwako huko kupeleka ujumbe. Emedi, ongea na mwanao. Ongea na mwanao kabisa, mimi sipendi masuala ya matatizo. Mimi sitaki kabisa matatizo. Ongea naye. Nimeshakuja nyumbani kwako, nimemkuta mkeo, nishamwambia kila kitu. Mimi sipendi masuala ya matatizo Emedi, sitaki. Sitaki matatizo kabisa.
Kwani kumetokea nini?
Mwanao kaja nyumbani na upumbavu wake. Kagombana huko kaja kunifuata nyumbani, mimi niende nikasuluhisha ugomvi wake yeye na mtoto wa Kabirige. Nafika pale mtoto wake alikuwa mpumbavu, anaokota mawe anarusha kule kwa Kabirige.
Elia, basi msikize baba yako. Unajua watu hawaishi.
Kabirige matokeo yake anajua mimi ndo narusha mawe. Matokeo yake mshikaji anaanza kupanic, mimi anataka kunipiga. Kwa nini sasa dogo anitafutie matatizo mimi?
Huyo Kabirigi mimi nimekutana naye, usi huko ninakotoka. Kwanza mwenyewe nimechanganyikiwa kwa sababu kwanza mwanangu kapigwa, nimempeleka hospitali, nimetoka hospitali, nimeenda kufuatilia pesa zangu kwa mapromota, bado nimezinguliwa. Nikaamua kwa mdogo kwa sababu sitaki matatizo, na amemwaga mpaka mchele wangu. Umeona? Mimi hapa nilipo sijui familia yangu inaenda kula nini, lakini nikaona barida kwa sababu mimi leo naonyesha usiku. Kesho ni mwaka mpya, nitakula nini na wanangu?
Lazima nihangaike. Sijui unanielewa vizuri. Kwa sikutaka kutafuta mabalafu nikashindwa kufanya hiyo kazi ya watu. Lakini mimi nakwambia hivi, kuhusu huyo mtoto mimi nitazungumza naye kwa sababu yule ni mwanangu mimi wa kumzaa na mimi ndio nitakayemkomesha na kumrekebisha. Sijui unanielewa vizuri. Na kuhusu Kabirigi ni mtoto mdogo sana. Ila mimi naomba wewe leo utulie. Acha hii leo ipite na kesho, afu tutamtafuta afu atajua sisi ni kina nani. Lakini hawezi kukuendesha kiasi hicho. Wewe huwezi kukosa raha kwa sababu yake yeye nani bwana? Kama watoto wamegombana watoto, wamegombana watoto, lakini sio sisi watu wazima.
Ila mwanao nao kazidi upumbavu bwana, ongea naye. Mimi sitaki bwana Emedi. Mimi sitaki matatizo kabisa, yani kama ushikaji utakufa. Sitaki kabisa mwanao kanyage nyumbani kwangu mimi kama utaongea naye. Sitaki mimi.
Nimekuelewa.
Ongea naye bwana mwanao. Ah. Mimi sitaki bwana matatizo Emedi.
Bwana, nadhani kama ulivyoona show ya jana. Yaani show ilikuwa iko poa sana.
Sina ubishani.
Una kesi na mimi?
Sina kesi.
Yeah, mimi ndo promoter mambo mengi. Nadhani umenikubali.
Mambo mengi.
Yo yo.
Mkichuma. Hatari.
Nimekuletea dokumenti zako. Yaani kuanzia wasanii, mahesabu yote ya usiku yapo huko. Pesa imepatikana, wasanii ulioandaa wote wako humu, pesa iliingia yote ipo humu, mahesabu yote yako humu. Yaani tumemaliza pesa.
Kaka, yote umeongea.
Ndio.
Huyu Emedi tunammalizaje katika hii show?
Emedi tena kuhusu nini? Yule ni upcoming. Alikuja kuomba msaada wa kupanda kwenye stage. Sawa. Kwa tunachofanya sisi ni kumtangaza. Si kama unanielewa. Ila ya nini? Yule ni upcoming, alikuja kuomba msaada wa kupanda kwenye show. Ameshapanda kwenye show, amejitangaza, imemalizika. Tatizo ni nini?
Kaka, yule sasa hivi hajulikani. Yule mtoto sasa hivi hajulikani. Akishaanza kuingia kwenye media atanisumbua, utaniharibia kazi kaka. Huo ndo wasiwasi wangu, utaniharibia kazi.
Atakusumbua vipi? Wakati makubaliano yote nilipata naye mimi.
Kaka, tunamtapeli ujue.
Hivi naomba unisikilize. Endapo atakuja kuwa star, ataongea nini anapokuwa kwenye media? Lazima apate cha kuhadisia kwamba ashe kupanda kwenye stage ya kupata kashifu.
Production ya nani?
I know production ya kwako, lakini ukuongea naye wewe, niliongea mimi. Kwa it means kwamba hata kipanda kwenye media atanifuata mimi, sio wewe. Na tunamlipa vipi mtu ambaye hana kitu? Sawa, watu waliitika, walishangilia kwamba alifanya kitu kizuri, lakini at the end kwamba mimi siwezi kumpa pesa yoyote.
Haya, kazi kwako.
Nahitaji kujenga, mabati bado sijaeleza. Watoto inabidi waende shule katika hiyo pesa hiyo niliyoipata katika show. So yeye alikuja kuomba msaada, sio kwamba nilipanga naye mkataba au nilimwambia njoo kwenye show. Nimefunika, nimefunua. Alafu watu wanafanya mambo yao. Sawa, usiogope. Hapa mjini. Kija kazi nyingine nipe mimi. Ni kazi yangu kuongea na wasanii. Afu nikamwambia kabisa na plan ya kumpeleka South Africa.
Mambo mengi.
Nikamwambia nahitaji kufanya kuwa star. Yaani ukipita mjini watoto wanakutolea macho. Nikamwambia mpaka South Africa watakujua wewe ni nani. Mimi kutoa macho.
Oh.
Kwa sababu hapa maisha bila kuishi kwa ujanja tunafeli.
Ndio Okay, hamna toa.
Kuna deni lolote?
Fanya unavyofanya. Sawa.
Oh, Mr. Hemed. Niambie ndugu yangu. Sasa ndugu yangu bwana, samahani, kuna tatizo limetokea na mimi mwenyewe limeniweka sana katika wakati mgumu kwamba ile show tuliopiga jana usiku, ile show imebuma, yani pesa haijaonekana kabisa. Hebu naomba unisikilize ndugu yangu, ni kitu ninachokuambia kwamba sio kwamba nakudanganya, ni kitu ambacho kiko katika uwazi.
Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Hata kama ukifoka ukapiga kelele haitokusaidia chochote. Kitu ninachokuambia ndio kitu nilichokuambia, ndio kitu kenye ukweli kwamba show imebuma.
Wewe nisikize mimi, nisikize basi. Ni halo? Halo? Inawezekana jamaa atakuniletea uone kiasi. Yaani mimi nimepiga show jana watu wamejaa kuniambia sasa hivi kwamba hela hamna iliingia.
Mtoto mdogo sana. Hao mastaa tunaona hao wote mimi nimewapiga changamoto mpaka sasa hivi wanakuwa mastaa. Sawa, kwa usiogope chochote.
Sitaki kunitania, wananichukulia mimi poa. Sasa kama wao wanaona wao wameamua kunidharau mimi, sasa mimi tunaenda huko huko tu tuone sasa. Hela yangu watatoa au hawatoi. Kwa sababu haya mambo watakakuletea watakunifanyia mimi fala kwamba sikuona wale watu walikuwa wanaimbia mimi nilikuwa naimbia hewa hapa. Wakati watu walikuwa wamejaa. Sababu sitaki mambo ya ajabu. Wewe unajua kiasi gani mimi napata shida eh? Nimekopa vitu dukani kibao nadaiwa.
Kwani kuna nini mwenzangu? Mbona sikuelewi?
Yaani mimi nije nifanye kazi vizuri. Tuelewane vizuri leo naambia hela hakuna. Wewe hey. Hivi unanichukuliaje mimi madeni yangu nalipaje? Eh? Mimi nije kuonekana muone nani mwingine ataniamini siku nyingine anigee vitu. Hivyo jamaa mimi ananichukuliaje? Eh? Mimi nimepiga show, pesa imeingia, nimeona watu. Leo ananiambia kwamba hela yangu hamna. Eh? Kila mtu jana mwaka mpya ametaka kutoka. Kila mtu ametaka kutoka. Na watu walikuwa kibao na waona kwa macho yangu. Leo hii unaniambia kwamba pesa yangu hakuna kwa sababu show imefanya vibaya. Show inafanyaje vibaya wakati nimeona mwenyewe?
Sasa ndio umejazba hivyo.
Kwa sababu wewe hujui inauma kiasi gani. Kwa hiyo tulia tu. Mimi nitalipa nini dukani? Eh? Wewe unajua mimi nadaiwa vitu vingapi, shilingi ngapi labda unajua. Sina hata shilingi 100 ndani. Nilikuwa nategemea hela ndio ingeniokoa. Eh? Nitafanyaje? Nitafanyaje? Sasa kama wao wanaona kwamba mimi ndio kuonewa, mimi ngoja niende huko huko tukaonyeshane fresh. Lakini haki yangu lazima niipate. Niache mwanamke kwanza nifuatilie mambo yangu. Ukisikia chochote, jua ndio hivyo.
Oh, damn.
Mwanangu tulivyoongea kwenye simu au vipi? Mimi nimekuja hapa kufuata changu. Kwa sababu wewe kuniambia kwamba show yako haikujaza, haikuwa na watu, imebuma, mimi hilo swala silielewi. Au vipi? Tulikubaliana nikapanda on stage vizuri, watu nimewaona kwa sababu nilikuwa najua kabisa siimbii hivi, siimbii sisimizi, watu nawaona piga kelele, watu wanapiga kelele, ukumbi umejaa, ukumbi umejaa. Mimi nimefuata hela yangu.
Sasa naomba
Maneno ulionieleza kwenye simu kwamba bwana yeye show imebuma hela, mimi sielewi. Mimi naomba changu, mimi niendelee.
listen Mr. Hemed, sawa? Na ni kama nilivyokuambia kwenye simu kwamba show imebuma.
Show imebuma vipi? Wewe usitaki kuniambia hela haijaonekana, hela haijaonekana vipi? Hela haijaonekana vipi? Kwa mimi sioni, nilikuwa naimbia sisimizi pale kwamba sioni kama wale watu nawaambia piga kelele, wanapiga kelele, walikuwa mbwa wale au nini?
Listen, big problem, promoter mwenzangu alikuwa ametoa complimentary nyingi.
Ah, bwana usitaki kuniletea habari za complimentary season nikwambie. Mimi na hustle. Sawa. Mimi nimefuata haki yangu, wewe nipe changu uone kama mimi nitazungumza naye. Eh bwana, hebu sikiza nikwambie mshikaji wangu, mimi na familia. Sawa. Na mtoto na mke, afu ndo kazi ninayoitegemea. Hata kama ni underground lakini nalipwa kutokana na uwezo wa kazi yangu.
Sawa.
Sijaomba kingi kwa sababu mimi sio star bado naanza, lakini kile kilichokuwa haki yangu ndio ambacho mimi nimekifuata.
Sawa.
Lakini wewe usiniambia kwamba mimi show imebuma, show imebuma vipi na watu walikuwepo? Kwa hiyo kama kazi naifanya kwa jasho langu, basi ujue lazima pesa yangu iingie.
Listen man.
Na kama nilifanya kazi kwa makubaliano kwamba pesa yangu nitaipata, jua pesa yangu naitaka.
Don't touch me.
No, usiniambie don't touch.
I want to know, listen.
Mimi nataka pesa yangu.
Naomba unisikilize. Nisikilize, ulikuja kuomba msaada. Unahitaji kupanda kwenye show. Next time nitakupandisha kwenye show na utafanya show na nitakulipia kwa leo pesa hakuna.
Yes, yes. Ah, kwa hiyo nafikiri jasho la mtu linaliwa mshikaji wangu.
Don't touch me.
Wewe usiniambie nisikuguse.
Ndio si show imebuma.
Nakugusa kwa sababu nakudai. Sasa complimentary mimi inanihusu nini?
Kwa sababu show imebuma, pesa hakuna.
Tulikubaliana mimi na wewe.
Pesa hakuna.
Tulikubaliana unilipe pesa. Usiniambie promoter ametoa complimentary.
Sawa, umekuja nyumbani kwangu uje taratibu. Vurugu nyumbani kwangu.
Nipe pesa yangu niondoke. Yaani hapa nimekuja kudai pesa, ikiwezekana hata kupigana na nao.
Naomba unisikilize.
Usione kwamba mimi underground kafikiri sina nafasi ya kudai kilicho changu. Hiyo nafasi ninayo.
Nimekuja kudai pesa na nimekuja kupigana vile vile kama niko tayari.
Kupigana, kuja kupigana.
Siwezi kuacha familia yangu inalala njaa wakati jana usiku nimepiga makelele, watu wote wananiona mimi kama fala.
Unifahamu. Hata mimi pia na familia, mimi nimefeli, nimeona kunywa maji.
So
So what?
mimi nataka pesa yangu kufeli kwako kunihusu brother.
Naomba usinishike.
Nisikuguse wewe nani bwana? Wewe nipe langu uone kama mimi nitakugusa.
Naomba unisikize. Naomba unisikize.
Nipe pesa yangu uone kama mimi nitakugusa.
Naomba unisikize.
Nipe pesa yangu.
Naomba unipe mkataba.
Nipe langu uone.
Nipe mkataba wako. Umeachia mkataba na mimi?
Mkataba hatuna, lakini tulikubaliana.
Huu ni mkataba, lakini ulikuja kuomba.
Tulikubaliana.
Ulikuja kuomba msaada. Pesa hakuna. Show imebuma, Hemed, okay?
Unajua usinichukulie poa.
Listen.
Nyinyi ndio mapromota fake ambao siku zote watu tunawazungumzia.
Naomba usinishike. Nakuomba usinishike.
Mshikaji wangu mimi nafikiri wewe unijui vizuri.
Hapo nisikize vizuri.
Mimi nafikiri wewe unijui vizuri.
Wewe ni nani?
Sawa, usinichukulie poa kwa sababu mimi underground, mimi na hustle mshikaji wangu.
Wewe ni underground.
Mimi napitia vitu vingi ujue.
Sawa, sikatai.
Nimepitia mambo mengi, nimeshatembea sana kwa miguu. Mimi nawaangalia tu nyinyi mapromota fake mnaokuja kuja afu mnadhulumu wasanii kama sisi tunaanza na kuangalia ujue mwanangu. Na kuangalia ujue.
Wewe utanifanya nini? Listen, Hemed.
Tutakutana mtaani ila nakwambia sikiza, nisikilize.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Ulisema shilingi ngapi?
Bwana mwanangu mimi nataka pesa yangu bwana. Nipe hela yangu.
Babu.
Nipe pesa yangu.
Babu.
Nipe pesa yangu.
Listen.
Nipe pesa yangu.
Listen.
Nipe pesa yangu.
Listen.
Nafikiri ma underground unakuwa kuwaonea na kuwachukulia poa.
Naomba usinishike. Naomba usinishike.
Mimi nakushika kwa sababu wewe unakudai haki yako bwana. Kwa nini sikushike bwana?
Bwana.
Kwa nini sikushike? Wewe nani?
Nitakuharibia.
Wewe huwezi kuniharibia mimi.
Nisikize kitu kimoja.
Naomba sikiza.
Okay, nigia mkataba uko wapi?
Nimeimba, nimepanda kwenye stage umeniona naomba pesa yangu.
Listen, huo umeimba.
Bwana, nijie pesa yangu bwana.
Sikiza kitu kimoja. Huo umeimba, sio umefanya nini? Mimi nionyeshe mkataba uko wapi ambao umepanga na mpromota tufanye kazi.
Nacho mimi na wewe mimi na wewe tusaini mkataba.
Hakuna contract. So unahitaji nini?
Yes, hakuna contract ila tulikubaliana.
Unahitaji nini? Ulikuja kuomba msaada.
Tulikubaliana. Tulikubaliana kwa sababu tunajuana. Kwa nini wewe unifanyie hivyo mimi?
Unanijua mimi wewe?
Kwa nini wewe unifanyie hivyo? Kwa nini
Unanijua mimi wewe? Wewe unijui, unanifahamu.
siwezi kukusikiza wewe? Wewe unatakiwa unisikize mimi kwa sababu mimi ndo nadai haki.
Na ndio mimi siwezi kusikiza. Wewe haki ipi ambayo unadai?
Nakwambia haki yangu na jasho.
You upcoming, umekuja pesa 12:30, umecheza show nyimbo sijulikani, sawa?
Sikiza. Haki yangu, haki yangu, usinipokee.
So
Haki yangu na jasho langu haliendi hivi.
aliendi hivi.
Mimi naondoka.
Nenda.
Umeamua kunidhulumu.
Usinishike, ndio nimekudhulumu.
Mimi nakwenda kushtaki.
Nenda kashtaki.
Na kama jasho langu lililiwa, na kama jasho langu lilitoka pale stage, pesa yangu utaitoa.
Nenda. Nenda. Kwanza nyimbo yenyewe mbovu unanisumbua sumbua, nenda. Usinisumbue. Kwenda kwenda kwenda. Na next time please usiingilie kuna 18 zangu, nitakuharibia. Trust me nigga.
Nitakukamata.
Trust. Huwezi kunikamata sema wote.
Na pesa utatoa.
Chukua huyu wako.
Nakwambia pesa utatoa.
Uliza.
Nipe hela yangu bwana. Sikiza, nipe hela yangu bwana, nipe hela yangu bwana.
Unanipiga nitakuharibia mwanangu. Nitakuharibia mimi.
Mimi naenda.
Nitakuharibia.
Nakwambiaje mimi naenda ila, mimi naenda ila.
Nitaharibu hiyo rangi. Nitaharibu hiyo rangi.
Pesa yangu.
Nitakufanya kuwa mweusi sasa hivi.
Pesa yangu utatoa.
Mbavu wewe. Nitakufanya mweusi sasa hivi. Wewe. Na kofia yako hiyo.
Vipi baba? Nimesema kwa sababu yako wewe. Umeamua kunitumia watu mpaka nyumbani kwangu. Haweza kunionyesha ubabe. Naweza kunionyesha ubabe nini? Maneno kunitumia watu nini nyumbani kwangu? Watoto wanakuja kupiga mawe mpaka nyumbani kwangu. Unashuhudia baba yako mimi napigwa mawe unashuhudia. Ah.
Baba huyu uniumiza sana.
Unataka kuwa mwanaume.
Unaniumiza sasa baba.
Tulia. Hizi nakufundisha maisha, nataka kuwa komando, nataka kuwa gangari kama baba yako wewe. Leta panga kwanza.
Sasa panga nini baba?
Leta panga! Niletee panga nimuonyeshe Hemedi mimi ni nani. Niletee panga! Nikamchinje Hemedi. Sasa panga nini? Panga! Chukua panga, niletee panga. Sikiza. Niende kwa Hemedi, lakini ukiona sijarudi hapa, elewa niko kituo cha polisi. Lazima nitetee haki yako mwanangu. Uweze kunyanyasika na mimi nikanyanyasika.
Hivyo mume wako na kumtumia watu kuja kunivamia mimi eh? Mimi ni mtu mwingine tofauti na mnavyonichukulia nyinyi. Mwambie mume wako anishuka na kuosha. Tuko pamoja?
Mbona sikuelewi kuna nini?
Unahisi mume wako anaweza kupambana na Babylon? Mafia!
Shemeji, kwani tatizo nini? Mbona mimi sielewi?
Siku hizi tunazoeana eh?
Kwani kuna nini shemeji?
Na mume wako rafiki yangu kipenzi ananifanya mafia mimi. Au mnalinga kwa sababu ya kiplasma chenu humu ndani? Nitakipasua.
Sikia huko baba. Kwani tatizo liko wapi? Si uniambie tu mwenzio.
Sasa leo utanielewa. Leo utanielewa. Sio umeelewa vizuri. Mume wako ni wa kunitumia mimi watu kuja kupambana na mimi. Sasa nataka nivunje vunje vitu humu ndani, alafu ndo mjue kwamba mimi ndio mafia.
Hebu nisikilize basi shemeji yangu. Mimi sina tatizo na wewe. Sasa nakushangaa unapokuja hapo unaniharibia. Ninakufanyia nini mimi?
Au niingie ndani vunje ndani.
Ah, usikie huko.
Au niingie ndani. Niingie ndani.
Kwani tatizo nini baba yangu? Lakini usikae tu niambie.
Mimi mnanichukulia tu. Hebu mwambie mume wako mimi huwa situmii vibaka kunivamia. Mafia anatuma mafia wenzie.
Halo bro. Vipi? Uko wapi? Ah. Bwana, yani kama upo karibu hebu rudi haraka sana nyumbani yani. Yaani kuna bonge moja la balaa. Yani Kabiliki kaingia anafanya fujo kweli kweli na shemeji, yani anapiga piga vitu ovyo yani ndani. Yani hapo ingia tu kaanza kubutua butua milango kwanza, kabutua vyombo, hapo sasa anataka kuingia ndani akafanya fujo na akavunja vunja TV na kila kitu ndani. Mimi sielewi kisa nini, yani kaingia tu ndo kaanza na fujo hiyo. Mimi sielewi kisa nini, yani kaingia tu umeona ni fujo inaendelea mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Yaani kama inawezekana kama kwa round hapa njoo ni faster yani. Njoo bwana mtetee, bwana ni hatari tupo ndani. Hapo hapo.
Mimi niko home. Nini tena? Ah, mimi sijui chochote bwana. Sijapigiwa simu mimi. Nyumbani kwako? Leo hii? Ehe, kwa hiyo mimi nafanya. Kwa hiyo mimi niende pale, si ndio? Basi poa, wewe uko wapi kwanza niambie. Ah, niambie wewe uko wapi? Niambie, wewe niambie tu. Ah, basi fresh mwanangu, mimi naenda pale sasa hivi. Sasa hivi mimi naenda pale sasa hivi yani, sasa hivi ninavyokuambia. Basi poa mwanangu. Poa.
Wewe. Unafanya nini hapo? Si nikwambia wewe ndani.
Wewe Medi, usiende huko ndani mwanangu, kimenuka. Huko ndani kimenuka, huko Kabiligi yupo ndani huko.
Kwa nini mimi siingie kwangu sababu ya Kabiligi?
Emedi usiende mwanangu, haki ya Mungu usiende, utaumia. Usiende, ubishi wako usiende mwanangu. Huyu jamaa sio mtu mzuri hata kidogo. Shauri wako. Balaa, hebu chungulia huko ndani kwanza, chungulia huko. Chungulia uone. Chungulia. Umeona?
Hivi jamaa mimi ananitafuta nini?
Mimi nakwambia kila siku jamaa sio mtu mzuri, wewe unakaa unabishabisha.
Anatafuta nini nyumbani kwangu lakini?
Wewe mwanangu
Nataka watu tumalize mwaka vibaya, sina maana.
Mwanangu wewe kunizingua mimi eh? Wewe kunizingua mimi eh?
Tulia mwana. Mpaka unaniona mimi nilikuwa natoka huko, nilikuwa nakuja nyumbani kwako na kufuata tukae chini tuzungumze. Sikuwa na shari, laiti ningekuwa na shari ningebeba panga, ningebeba mawe. Sio, unanielewa vizuri? Sisi ni watu wazima bwana. Tumekaa miaka mingapi rafiki yangu hapa mtaani, mbona hatujawahi kuzinguana? Iweje barua ya jana leo mpaka leo ilete mambo makubwa namna hiyo kutaka kuuana na kutafutana? Kwa nini?
Nikuulize kitu kimoja. Kwa maana unataka kuniambia wewe hujawatuma hao watu kuja kwangu kufanya fujo, hujamtuma mwanao na mjomba wake. Nimemtuma
Siwezi kumtuma mtoto wangu aje kufanya fujo, ningekuja mwenyewe kidume. Nitamtumaje mtoto mdogo? Nitamtumaje? Yule mtoto amekosa adabu mwenyewe, amerusha mawe. Ni swala la kukaa chini na watoto na kuwarekebisha tabia zao, lakini sio sisi kugombana. Kila mtu anaona sisi tunafukuzana na magongo namna hiyo. Mambo gani hayo?
Kwa hiyo
Sisi maskini rafiki yangu, natafuta maisha. Maskini wanakaa pamoja, wanatengeneza nguvu na umoja, wanafanya maendeleo. Sio sisi wa kufukuzana na kuuana wenyewe bwana. Mambo kizamani hayo.
mwanangu nataka kuniambia kwamba ugomvi wote hao watoto wanataka kutufanya sisi tuwe wahasama. Yaani tunagombana mimi na wewe kwa sababu ya ugomvi wa watoto.
Hao ni watoto.
Yaani hujahusika kabisa.
Siwezi. Mimi nakuheshimu sana mwanangu. Ulikuwa na shida kweli, lakini sina. Ningekuwa nacho ningekupa.
Nishakuelewa mwanangu. Nishakuelewa, nishajua ndugu wetu kwa naenda kufa kwa sababu ya watoto. Lakini poa. Tutamaliza na mimi nitahakikisha nguo zako zinarudi na huyu mtoto lazima nikae chini mkanye na wewe mkanye mtoto wako.
Sawa.
Kweli nimegombana Kabirige leo hivi kweli bila sababu ya msingi? Yaani kwa sababu ya dogo tu, dogo tu huyu. Ah, hapana. Hapana kabisa. Udogo asije mimi akaniingiza kwenye matatizo kabisa. Mimi sikutegemea kabisa kwamba nitakuja kugombana Kabirige mimi. Hapa inabidi niende break ya kwanza kwa baba yake kwanza. Hapa nikamwambia babake kama hawezi basi. Mimi siwezi kabisa masuala haya, siwezi kabisa.
Komando, unataka kugangali kama baba yako wewe. Leta panga kwanza.
Sasa panga nini baba?
Leta panga! Niletee panga nimuonyeshe Medi mimi ni nani. My son. Ni mtoto wangu wa kiume. Ni mtoto wangu wa pekee. Na mtoto wa kiume siku zote unatakiwa kuwa jasiri katika maisha yako. Kweli nimekulea katika misingi ya kuwa jasiri, kuwa mwanaume shupavu. Lakini maisha unapotea. Hutakiwi kuyakopi maisha ya baba yako. Nadiriki kufuata kauli hii. Kweli nilikwambia mtu akikutenda baya naye mlipe baya. Lakini sivyo hivyo, mtu akikufanyia baya mlipe zuri. Huwezi jua kesho wewe Mungu amekuandikia nini maishani, huwezi jua. Sasa unachokipata ndo haki yako, ambacho sio cha kwako mwache mwenzako na yeye faidi yake yake. Nataka nguo za mwenzako. Umenifanya nimegombana na Emedi, umenifanya nimegombana na rafiki yangu wa dhati. Emedi namheshimu sana, nimetoka naye mbali, nimefanya naye mambo makubwa. Leo hii tunakuja kugombana kwa sababu ya watoto. Hakika kweli nyinyi watoto mnaweza mkafanya watoto wazima mkaonekana sisi ni wenda wazimu. Nahitaji kuona amani ikitawala ndani ya nyumba hii. Nahitaji kuona moyo wangu ukiwa na amani tena. Nahitaji kuiona faraja ya maisha yangu ikiendelea. Rudisha nguo za mtoto wa Emedi.
Rudisha nguo mwanangu, sio mtoto mbaya. Natamani na wewe siku moja ukuite mtoto mzuri. Natamani na wewe nikuone unasoma unafaulu. Natamani na wewe nikuone unaitwa kiongozi katika nchi hii, my son. Usiwe kama baba yako. Nishapoteza na wewe usipoteze. Eh? Be careful, my son. I love you. Nakupenda. Mamaka alikutupa kwangu. Akaondoka, nikasema nitakulea na utakuwa mwanangu. Nataka nikufundisha maadili mema. Acha na tabia za baba yako. Rudishia watoto wake nguo zake. Wale ni ndugu zetu. Tunastahili tuendelee kuishi kama ndugu. Sawa?
Tembea pasta pasta hivyo. Sisi ni watu wazima bwana. Tumekaa miaka mingapi rafiki yangu hapa mtaani, mbona hatujai kuzinguana? Iweje barua ya jana leo mpaka leo ilete mambo makubwa namna hiyo, tutaka kuuana na kutafutana? Kwa nini? Mke wangu, naomba unisamehe sana kwa kilichotokea, na mimi binafsi sikupenda kabisa jinsi ulivyokosewa adabu. Najua ni kiasi gani umeumia. Natamani sana kama ningeweza ningekupeleka hata hospitali, lakini hapa nilipo hata shilingi 10 sina. Kama unavyojua pesa yote nimemaliza kwa ajili ya kumtibia mtoto. Imebaki mimi kama mimi. Na wewe mwenyewe umeniona. Nimetoka hapa nimeenda kwa mapromota. Hakuna chochote nilichoambulia zaidi ya maneno mengi ambayo mwisho yote yalinizidisha hasira na sikuambulia hata senti yao. Najua kosa ni la kwangu na mimi ndio ninayepaswa kulaumiwa. Lakini naomba sana urudishe moyo wako nyuma na unisamehe, kwa sababu sisi ni watu wazima na chanzo cha yote ni watoto. Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la kukaa chini na kulimaliza. Tuna mambo mengi ya kufanya. Hapa nilipo nadaiwa, sijui nitafanya. Nilikopa chakula, chakula chenye chote kimeisha nje.
Sasa mimi nikufanyeje? Kama wewe una chakula mimi nikufanyeje?
Hii yote inatokea kwa sababu ukiwa huna kitu kwenye jamii utadharaulika tu. Watu watakuchukulia tofauti, watakuwa na ufai, watakuwa wanaona thamani. Lakini ipo siku ambayo nitafanikiwa katika hiki ambacho naamini nakipenda na kukifanya, na ndipo siku hiyo ulimwengu wote utakapojua kwamba mimi ni nani, na nafikiri tutaheshimiana. Naomba unisamehe.
Sasa leo utanielewa. Leo utanielewa. Sio umeelewa vizuri? Mume wako wa kumtumia mimi watu kuja kupambana mimi. Sasa nataka nivunje vunje vitu humu ndani, alafu ndo mjue kwamba mimi
Sina tatizo na wewe. Sasa nakushangaa unapokuja hapo unajaribia. Ninakufanyia nini mimi?
Au niingie ndani vunje ndani.
Ah, usikie huko.
Au niingie ndani. Niingie ndani.
Kwani tatizo nini baba yangu? Lakini usikae tu niambie.
Mimi mnanichukulia tu.
Umekuja nyumbani kwetu. Umekuja nyumbani kwetu kufanya.
Mungu kuletea mzigo wako. Mungu sikiliza, mimi nikuja kwa wema, mimi nikuja kwa mimi nikuja kwa wema.
Umekuja kufanya. Umekuja kwetu kufanya.
Mimi nikuja kwa wema.
Umekuja kwetu kufanya sababisha maumivu.
Mungu mimi nikuja Mungu mimi nikuja kuletea mzigo wako.
Afu umekuja nyumbani kwetu kufanya.
Mungu mimi nikuja kuletea mzigo wako.
Umekuja kwa nini usiingie? Usiingie ndani.
Mungu mimi nikuja kwa wema, Mungu
Kwa nini usiingie ndani?
mimi nikuja kwa wema, Mungu mzigo wako.
Mbona ulivyoniumiza hivi? Usiingie ndani, nimekuja nje hapa rafiki yangu.
Mungu sema kuna wazazi wako, Mungu tukaongelee huku.
Mwangu nimekuitia hapa nini? Ili nikuombe msamaha, najua nimekosea mwanangu.
Mimi nishakusamehe ndugu yangu, eh? Wewe kama kusamehe nishakusamehe.
Afu nguo zako hizi hapa nimekuletea hizi hapa. Nguo zako hizi nenda kununua hizi. Mwana sijazivaa nini, ndipo vile vile.
Kweli.
Hizi hapa sio nguo zako mwana. Sijazivaa nini, umeona hizi? Zote hizi hapa nimeuza hizi. Sijui kwa lako. Hizi hapa mwanangu. Kwa nini?
Hamna ndugu yangu, mbona sasa ndugu yangu na hivi hali yangu nilivyo, nitaweza kweli kuzivaa?
Nimepata nini?
Wewe hizo nguo chukua tu ndugu yangu.
Mwanangu, kwa sasa unavaa tu mwanangu, unavaa fresh tu.
Wote.
Hamna mwanangu, wewe nimekurudishia uje mwanangu nguo zako.
Yaani kweli hizo nimekupa kiroho safi kweli. Na hizo chukua kweli.
Ah? Nasiara.
Kiroho safi yani.
Asante mwanangu. Alafu nini ukausisahau nikamwambia jaribu kaonyesha sameana si.
Ah, mimi nitaenda kuambia.
Fresh tu. Lakini usisahau usajua tena. Jamani muda.
Mguu ndugu yangu.
Pole pole sana. Umezidi bana na wewe.
Mguu wangu. Kwa hiyo ndio unaondoka eh?
Pole, atenda. Nenda kwanza nyumbani kidogo.
Najua kama nimefanya makosa. Nahitaji kujirekebisha juu ya hili.
Nadhani jamii itanifikiriaje? Nitaonekana mtoto mbaya, mtoto nisiyeelewa chochote. Kweli nahitaji kujirekebisha.
Huu ni mfano uliokuwa hai na wa kujifunza zaidi, kwa sababu kukosea au kukwazana ni sehemu mojawapo katika maisha ya mwanadamu. Lakini kitu kama hiki kinapotokea, ni kipi unachotakiwa kukifanya?
Yangu inauma sana ninapoona haya. Najua kwamba nimekosea, nimegombanisha wazazi wangu. Sipendi kuitwa mtoto mkorofi. Sipendi kuona nagombana na rafiki yangu kipenzi, rafiki yangu wa dhati. Kuanzia leo nataka niwe mtoto mzuri, mtoto nisiyependa kugombana na watu, bali nionyeshe upendo kwa kila mtu. Mungu, naomba unisaidie.
Vipi baba, unalia nini? Usilie mwanangu, sawa, utapona.
Mama, kweli nitapona?
Utapona. Kwa nini usipone? Utapona mwanangu, usilie kabisa.
Mama, nikipona naacha ugomvi.
Ni kweli unatakiwa usiwe mtundu na ugomvi upunguze. Sawa. Uache, sawa mwanangu. Yaani utundu uache. Haya basi mwanangu, basi sawa. Usilie tena, lakini huyu Elia huyu. Huyu Elia huyu ninavyomtamani. Siku nyingine akikuchokoza mwache. Njoo niambie mimi nikaanzisha mara ngapi, sawa?
Kila mitihani anayopitia mwanadamu yaweza kuwa ni mafunzo tosha kwa jamii inayomtazama, kwani elimu haiwezi kuwa mafunzo isipokuwa ni kwa yule tu anayejifunza, kwani yeye ndo atakayepata ujuzi na taaluma ya kuishi na watu vizuri kabisa. Ndio maana wanaoanza ni wengi na wanaomaliza ni wachache, lakini pia wanaofaulu ni wachache zaidi. Huu ni mfano uliokuwa hai na wa kujifunza zaidi, kwa sababu kukosea au kukwazana ni sehemu mojawapo katika maisha ya mwanadamu. Lakini kitu kama hiki kinapotokea, Ni kipi unachotakiwa kukifanya? Tuliza moyo wako, kwani sifa kubwa ya binadamu ni kiumbe mwenye mapungufu tele ndani ya mwili wake. Hivyo basi, tumia nafasi hii vizuri kabisa kuyamaliza yale yote mliokwazana, kwani si vyema wakubwa kwa wakubwa kutukanana wala wadogo kwa wadogo kupigana, maana yaweza kusababisha mkakosa kuzikana. Tukiyazingatia haya, tutaishi kwa amani, upendo na furaha kubwa sana, kwani haya ndiyo maisha halisi ya mwanadamu na huu ndio mzunguko mzima wa dunia.